TCRA, tuna wakala wa serikali mtandao ambaye anasimamia na kuhimiza matumizi ya TEHAMA serikalini. Lakini katika sekta kuna sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta maarufu kama EPOCA. Tuna sheria ya miamala ya kielektroniki. Tuna sheria ya makosa ya mtandao. Tuna sheria ya mfuko wa fursa za mawasiliano kwa wote. Na kikubwa ambacho nimeambiwa katika elimu mtakayopata kitahusika ni kuwa na taasisi pamoja na vitengo mahususi vya kusimamia usalama wa mtandao ambao ni pamoja na mnaifahamu kama TZ-CERT, yaani Tanzania Computer Emergency Response Team. Kituo hiki huratibu matukio ya viashiria hatarishi katika usalama wa mtandao kitaifa. Pia ushirikiana na taasisi za kimataifa katika kupata utatuzi na kubadilishana taarifa ili kuondoa viashiria vya usalama katika mtandao. Kwa hiyo kunapokuwa na viashiria hatarishi, kitengo hiki ndicho ambacho ni mratibu katika ngazi ya taifa. Ndugu washiriki, ili kuhakikisha usalama wa mtandao, kitengo hiki TZ-CERT kimejenga ngome au uwakilishi katika taasisi, wizara, halmashauri pamoja na kampuni binafsi, ambapo nimepewa taarifa na kama mlivyokuwa mnajitambulisha kwamba wengi wenu mmekuja au mmetoka kuja kushiriki katika mafunzo haya. Katika utambulisho nimefurahi sana kuona kwamba kwa kweli ujumuishi ni mkubwa kwa taasisi nyingi. Napenda kuwapongeza kwa kujitokeza kuhudhuria mafunzo haya. Aidha, nawashukuru sana taasisi, wizara na halmashauri ambazo zimekubali kutoa fursa kwa wafanyakazi wao kuja katika mafunzo haya. Nahimiza taasisi na kampuni nyingine ambazo hazikufanikiwa kupata fursa zijipange ili kila mmoja aweze kuwa na ngome imara kupitia mafunzo kama haya ambayo yatatolewa tena hapo usoni. Napenda kuhakikishia kuwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania pamoja na Wakala wa Serikali Mtandao wataendelea kutoa mafunzo haya katika maeneo mengine nchini. Ndugu washiriki, Tanzania imepiga hatua kubwa katika matumizi ya mtandao wa internet na huduma za mtandao. Hapa wote wajitambulisha wa vitengo vya TEHAMA, lakini niruhusu nirudie kwamba huduma hizo ni pamoja na serikali mtandao, tuna malipo mtandao, ndio maana tunaona watu wa fedha, tuna biashara mtandao, tuna huduma za habari, nimesikia wanajitambulisha hapo, na burudani na nyinginezo. Kutokana na kuongezeka kwa matumizi hayo, zimetokea changamoto za viashiria vya matishio ya kuhatarisha usalama na usiri wa taarifa. Kwa kuwa utandawazi haujali mipaka ya nchi, inabidi tuwe makini na tujipange kukabiliana na viashiria au matukio hatarishi endapo yatatokea kwa haraka. Nimeambiwa kuwa hili ndilo lengo kuu la mafunzo ambayo yatatolewa kwenu kwa kipindi cha wiki nzima. Hususani, nimeambiwa kuwa mafunzo yatazingatia kutoa namna ya utambuzi, hatua za kuchukua, lakini pia kujenga mashirikiano baina yenu, taasisi moja na nyingine, na namna ya kukabiliana na changamoto kwa kuweka kinga katika mifumo na kutoa elimu kwa watumiaji. Ndugu washiriki, mafunzo yatakayotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa kushirikiana na Serikali Mtandao yatasaidia katika kujenga maadili, katika kulinda na kutunza taarifa muhimu, kukinga taarifa zisitumike bila idhini, kulinda taswira na kupunguza gharama za matumizi au hasara zinazoweza kutokea kutokana na matumizi yasiyo salama ya mtandao. Napenda niwathibitishie kuwa TCRA au Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania pamoja na Serikali Mtandao, yaani EGA, wamejipanga na wapo tayari kuendelea kutoa huduma za elimu kuhusu kinga, tathmini au namna ya kufanya assessment, kupima uhimilivu wa mifumo, kupendekeza teknolojia sahihi na nyinginezo pasipo gharama kwa taasisi. Kwa hiyo, natoa wito kwenu mkawe mabalozi kwa kufanya tathmini hizo, kulinda mifumo na kutoa elimu katika taasisi kwanza mlizowasilisha, lakini pia zile ambazo ziko jirani au mnafanya kazi nazo kwa karibu. Ndugu washiriki, kwa maneno hayo ya utangulizi na kwa kutambua jinsi elimu ilivyoandaliwa, nawatakia ushiriki mwema katika elimu itakayotolewa na kutamka kuwa mafunzo ya usalama wa mtandao yamefunguliwa rasmi.